Babu Owino alifanya kitu inaitwa political assassination. Huh? Wakati Raila alikuwa uhai, Raila alipatia watu direction, akaambia watu waingie broad based government ambayo ilikuwa ni kusupport William Samoei Ruto. Babu Owino akajiona yeye ni mwerevu sana, je, ako na madigrii na madiploma, ako na akili ya kushinda Raila. Babu Owino akasema kusupport William Ruto inafaa yeye asuspend brain cells zake ndiye aende asupport William Ruto. Ha? Hiyo inaitwa, wacha niwaambie kwa nini Wajaluo hatawahi kubali Babu Owino. Wakati Raila alikuwa uhai, Raila alisema Wajaluo na ODM kwa jumla waingie broad based government. Babu Owino akasema yeye haingii broad based government na akafuata kina Kalonzo. And you can remember 2 weeks before Raila Odinga's death, Babu Owino alienda akaungana na Kalonzo, akavaa kofia ya Wiper na akasema yeye ana endorse Kalonzo Musyoka kama presidential candidate 2027. Babu Owino alikataa Raila kabla ya Raila kufa, alikuwa ashaenda against Raila. And that is what makes Babu Owino unaccepted in Luo Nyanza. Babu Owino alikuwa na ground mzuri, alikuwa na ground mzuri sana kukuwa Luo kingpin. But Babu Owino alimess up wakati alienda against Raila. Wakati alijiona yeye ni mwerevu sana, alianza kujitangaza after Raila ni Babu, after Raila ni Babu. And that is what messed Babu Owino. And Babu Owino, I just want to advise. Hapo nyuma Wajaluo walikutambua kama Wajaluo. Sasa hivi umeweza kuitwa Patel, sijui Muhindi. Hizi majina yote zinakuja baada ya wewe kupingana na Raila, kujiona ndume. Wewe ni bado kijana mdogo sana. Raila hakupata kingpin kirahisi venye unadhani ni Babu Owino. Raila alipitia mengi na ndio Wajaluo wakampea hiyo